Wakenya wanapenda Magufuli kabisa.
Tunapenda mazee, tunapenda yani. Na tunahisi kama Tanzania mkiendelea vivyo, yani mkiendelea na huo mtindo tu. Na feel kama
Naweza sema kwamba yani unajua ukiangalia vile ambavyo Afrika, watu wa Kiafrika tumekuwa structured kufanya kazi na kujua kufuata maagizo. Ni kwamba yani lazima inafika wakati ambao mtu mwenyewe ambao ana lead country, kiongozi lazima awe anaweza push watu, alafu baadaye wataelewa maana. Ndio itakuwa harsh for now, watu watasema ai, aje aje aje, lakini once everybody is in line, alafu wanaweza fanya direction iende hivyo,
Aje.
because pia shida Afrika tumeonyesha kwamba yani
itakuwa sawa. Ukipatiwa freedom, yani watu tu wawezi kuwa na
ukipatia mtu freedom ana abuse. Mimi kwanza ile clip ya Magufuli ya airport ilinimaliza. Nilikuwa tu zile za hii ndio inafaa kufanyika.
Hii mashini muda
Hii mashine inafanya kazi. Mbona umesema inafanya kazi wewe? Yaani as in hiyo nikiwatch hiyo kitu nikiwa Kenya, nilibamba mbaya. Huo mzee ni mserious na ningependa aongeze
to fight things like corruption like in Africa, to fight in East Africa pia kufight vitu kama corruption
kama corruption.
lazima kuwe na mwongozi kama
lazima kukuwe na kiongozi kama huyo.
Exactly.
Yeah.
Alafu pia unajua Magufuli ni mtu ambaye pia Kenya before hata kuwe president tulikuwa tunamheshimu sana because alikuwa Minister of Roads.
akiwa Minister of Roads.
Yeah.
Na pia bado tulikuwa tunamsikia tu, yani kuna minister fulani Tanzania ambaye yani sifa zake zimeenea.
Sifa zake zilienea.
Kwa hivyo yani kazi yake ambayo anafanya ni nzuri sana.